Naarifiwa kuwa taarifa hiyo itakuja baadaye, lakini kwanza, sio siri kuwa hali ya usalama imedorora humu nchini kufuatia mauaji ya viongozi wa dini na hata mashambulizi ya hapa na pale. Hii imepelekea Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo kupendekeza kurahisisha umiliki wa bunduki. Je, ni hali itakayopelekea wananchi kuwa na usalama au ndio kuzidi kwa visa vya uhalifu humu nchini? Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Wiki chache zilizopita, viongozi kadhaa wa kidini kutoka jamii ya Waislamu na Wakristo wameripotiwa kuuawa katika njia za kutatanisha, mauaji ambayo yamezua hofu miongoni mwa Wakenya kuhusu usalama wao, huku baadhi wakitaka wapewe nafasi ya kumiliki silaha ili kuimarisha usalama wao. Ni mjadala ambao umezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, haswa kutokana na matamshi haya ya inspekta mkuu kudokeza kuwa huenda Wakenya wakaruhusiwa kumiliki silaha kwa mujibu wa sheria.
We are in the concluding phase of a process to determine a strong policy position for community policing with a view of making determinations on whether harming more civilians or police reservists would be a valuable strategy to help in combating crime.
Swala ibuka ni iwapo kuwapa Wakenya fursa ya kumiliki silaha ndio suluhu katika utovu wa usalama nchini au ndio itakuwa mwanzo wa visa vya uhalifu kukithiri humu nchini.
Ama mtu yoyote ambaye anaweza linda nchi hii kama anapatiwa, hakuna shida.
There are some people who are going to use those guns for their own good, maybe their own benefit. They want to destroy other people, which is not good.
Kwa mujibu wa wachanganuzi, hatua hii ni kama msumeno wenye ncha mbili na huenda ukakata mbele na nyuma, kwani tayari viwango vya uhalifu vimeonekana kukithiri humu nchini kutokana na kuwepo kwa baadhi ya silaha hizo mikononi mwa raia.
Tusikimbilie kuwapa watu silaha, watu ambao nao hawajafunzwa kujicontrol. Manake kitu ambacho nakuta askari anapewa silaha, anapewa risasi nyingi, ni kwa sababu amepitishwa training, amefundishwa kujicontrol.
Itakumbukwa kuwa mwaka 2004 kamishna wa polisi Hussein Ali aliwafurusha polisi wa akiba baada ya tuhuma za kuhusika katika visa vya uhalifu. Si hayo tu, kumekuwa na visa vya polisi kutoa bunduki zao zishiriki katika vitendo vya uhalifu. Pengine wakati umefika kwa Wakenya kuliangalia upya suala hili la umiliki wa silaha. Inakisiwa kuwa watu 5,000 wanamiliki bunduki humu nchini, kando na wale wasio na leseni ya kumiliki bunduki hizo. Jaribio la idara ya polisi la kutaka kurahisisha idhini inayotolewa kwa raia kumiliki bunduki humu nchini limepokelewa tofauti, huku baadhi wakijiuliza kuwa huenda ikawa idara hii ya polisi inakiri kuwa imelemezwa na kazi. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.